Wow, DJ, ngoja kidogo. Kore nimesikia kuna mtu anasema hapa mbele sijui waini. Kore ni nani amesema hivyo? Huyu ambaye amevaa nguo ya Tanzania. MC, wewe kuja hapa mbele. Ameagiza anaitwa nani? Anatoa hela. Anaitwa nani?
Anaitwa Mheshimiwa Maneno.
Mheshimiwa Maneno. Mwite hapa mbele ili tuache maneno.
Mheshimiwa Maneno, karibu kwenye stage. Haya maneno tunamaliza yote hapa.
Tuache maneno.
Kwa mbele ndani ni choo cha
Wewe.
Amepia
Wewe. Mzee. Ana DJ Yasu yuko pale, nimemwambia nikifika pale mbele kwa sababu ametoa waini mbili. Unaweza ukanipa wekundu wa pili, akasema aezi akakupa. Sasa ili tukatishe hiyo maneno, nipe 20,000 kwanza. DJ akati anatoa hela, tunaomba upige muziki. Hoja, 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 hoja. Asu. DJ Yasu bado ulipo choo. Bye. Doli doli na kweli. Umeona? Efae, Mungu ni mnene. Ashia na lenga asu. Nadhani maneno sasa hivi yameisha. Karibu yako. Efae, unaangalia mtu ambaye yupo karibu yako, kama ametokea maeneo fulani, hakikisha unashikilia vitu wako namna hii. Shetani ni mbwa. Shetani ni kumpafu. Shetani ni devil. Shetani kichwa ya baba yako mdogo. Shetani wewe ni mtu tu ambaye ukikuta mwanaume ametulia kwenye ndoa yake, kuna kitu unapitisha chop, unaanza kuchepuka. Lakini leo umejichanganya. Lakini pia bwana, mwanamke yeyote ambaye anachepuka ndani ya ndoa yake, mtoe meno yote ya mbele, abaki mapema. Lakini mwanaume yeyote ambaye anachepuka, utusamee Mungu, utusamee tu, maana hatupendi, ni wewe tu umetuumba hivyo hivyo. Amina. Jamani, mko poa? Evae, unajua kuna kitu ambacho wakina dada mnatakiwa mkijue. Mwanaume hanuniwi kwa kuchelewa kurudi nyumbani. Mwanaume hakasirikiwi kwa sababu amelala nje. Wala mwanaume hakasirikiwi kwa sababu ameongeza mke wa pili. Isipokuwa
Bado hujaona mbuzi anasukutua? Bado.
naona
Bado. Kunguru nanuka mdomo? Bado. Ah, siamini. Bado.
peleka balaa mbele.
Suka mabutu? Bado. Hujaona? Bado. Nyoka amevaa hereni?
Acha balaa mbele.
Bado. Bado.
Asha na DJ.
Kwenda peleka balaa 20,000 unanitishia.
Acha kupita pita kitu usichokijua hoja.
Ungekuwa ni milioni 2. Ungekuwa na miliki Orlando wewe.
Peleka balaa lako.
Msijali, hao watu niliwapanga.
Leta moja hapa.
Niliwapanga, niliwaambia huyu dada leo moni zake zimebalance. Maana kuna siku wewe ni homoni ziko balance ni balance.
Na
Lakini hebu nijaweka msingi 40,000 ni kitu gani?
oi, nikulekane.
Pesa ni pesa.
Nikulekane.
Njoo, njoo.
Hoja kai.
Ili mjue hela ni mbaya, crown imedondoka. Hii hela haitadondoka, ndio mtajua mimi ni mwana masinga umbwe au mimi.
Nilijua ni mkate tu na meza chai, lakini
Nasemaje hapa nitakuja kusamba hela idondoki.
Na ni kweli mali.
Oh, ikidondoka so hela.
Ngoja na mimi nijaribishe kuweka.
So jaribisha kuweka, jaribisha kutuswa.
Lakini hela ambayo umetuswa wewe na mimi, hela ambayo mimi nimetuswa na mgeni rasmi.
Ah, tunaingia season 2.
Yaani hela naenda kuweka kwenye kioo situmii.
Tengenezea tushe pale.
Hapana.
Eh? Ni wewe mwenyewe kuna wewe fitina hapo mwenye Emirates. Huyo hapo. Ela idondoke, je, angalieni picha mpaka mwisho. Wenyewe. Masai endelea.
Hapana, mimi
Sijajua vizuri, manake mapenzi ni vitendo.
ni kweli mimi haki ya Mungu hivi na hapa kwa jina ya Mungu, haki ya Mungu hivi. Nakupenda sana jamani.
Ndio nimekwambia eleza kwa vitendo.
Baba, mimi nimesema nakupenda na kama ukinikubalia, si ng'ombe iko hapo ndani. Takamua maziwa tausa napata hela. Bye jamani.
Sasa baba yangu ndio nimekwambia vitendo, sitaki maneno.
Vitendo. Eya.
Hapana.
Haina shida.
Sasa nikupeleka wapi una hela ndugu yangu? Si bora ungenipa ile pesa ambayo ni sabuni ya roho. Mtu mwenyewe umepauka au mkunywa kiseni.
Matukumbuki. Hata kama
Sura ngumu kama umetoroka magereza.
mbona mimi sisemi Mungu yako ni nyembamba kama fagio.
Hata kama ilikuwa nyembamba mradi inatembea babangu na hela imedondoka hapa muone.
Peleka bana, ndo maana hata hujaolewa mtu anabisha.
Niolewe babangu, hapa ni Arusha, kuolewa sio kipaumbele.